Kwamba wewe ndiyo mwanzo wafurahika na matendo ambao walioyapata au liliompata yule ambaye aliyepatwa na matatizo au msiba. Katika sharia ya Kiislamu mambo haya hayaruhusiki. Katika sharia ya Kiislamu aliyekufa wafaa iwe ni mauidha kwako wewe. Katika sharia ya Kiislamu aliyepata msiba iwe ni jambo ambalo kwamba la kugunga kwako wewe, usiwe ni mwenye tafriji, wamzidishia, wamuua kabla hajakufa. Lile tendo ambalo kwamba tulionyeshwa lile ni la kumuua yule aliyepatwa na msiba kabla ya mauti hajamfikia, kwa sababu ni mtu atafuta usaidizi kwako wewe. Wewe umesimama na kuchukua makamera yako, atahisi namna gani yule? Hebu chukua ile sehemu, ingekuwa ni wewe uko ndani watafuta usaidizi, watu kuchukua kwa picha, ungekuwa wahisi nini? Hebu chukua ile sehemu, angekuwa ni mwanao yuko ndani wapigwa mapicha hali ya kuwa yuangamia, ungehisi vipi? Leo wale ambao kwamba waliopatwa na msiba ule wanapoangalia zile klipu ambazo kwamba ulizozirekodi wewe mwanadamu, wanahisi kitu gani? Na sharia ya Kiislamu wanazuoni waliulizwa masala kama haya, wakasema kumpiga mtu picha aliye hai ni makosa pasi na idhini yake. Je, aliyekufa? Je, aliyekufa twataka tufanyeje? Kwa hivyo maashira sadatul hudhur, maashira almuslimin, ulimwengu tulionao tumekuwa ni walimwengu tusiokuwa na imani, kaswatul qulub. Na ukikaa ukijua kama tadin tudan, ukaa ukijua ya kwamba yaumun laka wa yaumun alaik, unapomsaidia mwanadamu au mwendani wako, itakuja wakati na wewe utafute usaidizi usaidiwe, kama tadinu tudan. Unapomdharau mwendani wako kwa anayompata, utakuja wakati wewe pia upatwe, utafute usaidizi, kwa sababu jazaan wifaqa, malipo ni hapa hapa duniani. Malipo huenda na ile aljazau min jinsi al-amal. Yatakaniwa unapomuona mwendani wako apatwa na dhiki umsaidie. Alhukama wasema inna min a'zami almusiba man tuqaddara ala alma'rufi fala tasna'uhu thumma la tasna'uhu. Msiba mkubwa ambao kwamba ni msiba mkubwa, msiba ambao ni msiba mkubwa ni mtu ambaye kwamba amewezeshwa kufanya jambo au kumsaidia mwendani wake, kisha akawa asitumie ile fursa ambayo kwamba aliyowekewa. Huo ni msiba mkubwa. Sababu gani kusema msiba mkubwa? Kwa sababu wewe unapopewa ule uwezo wa kumsaidia kisha usimsaidie yule ana haja ya kusaidiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokusaidia siku ambayo kwamba fadhalika yawma idhin yawmun hasir ala alkafirina, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsaidia yule mwenye kumsaidia mwendani wake. Allah fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Mwenyezi Mungu anamsaidia mja wake, yuko na mja wake, maadamu wewe na mimi twawasaidia wale wenye nini, wenye haja ya kusaidiwa. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man yassara musliman yassara, man yassara musliman yassarahu Allahu alayhi, mwenye kumuondosha, man faraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi al-akhirah. Mwenye kumuondoshea matatizo mu'min, Mwenyezi Mungu atamuondoshea matatizo ya akhira, matatizo ya akhira. Wacha kwamba wewe kabla hujafika akhira, hapa duniani pia waondoshewa dhiki. Ikiwa Allah fi auni al-abdi madama abdu fi auni akhi, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko na mja wakati mja anamsaidia mwendani wake, una tatizo gani katika dunia? Ndiyo Sayyiduna Ali karramallahu wajahu katika maneno yake aliyoyasema akasema, hajaban, ni ajabu kubwa ya subhan, ni ajabu kubwa kwa mtu ambaye kwamba atajiliwa, yajiuhu akhuhu lihajatihi, atajiliwa na ndugu yake kwa sababu ya kutaka haja kwake au usaidizi kwake, thumma la yara linafsihi ahlan lidhalika, thumma yara linafsi, la yara linafsihi ahlan lidhalik, kisha akawa aona ya kwamba hana uwezo wa kumsaidia, hana uwezo Wa kumsaidia, akaa anatafaraj. Basi kuna wengine hasa hawakusaidii na wakafurahia yale ambayo kwamba yanaokupata. La tadhhar shamatata li akhika fayuafiahu Allahu wa yabtalik. Wengine wafurahia hasa hasa kwamba fulani amepatwa, mwache mwana kupatwa yeye asirudi tena, mwache mwana kuangamia yeye asifufuke tena, asihuike tena, mwache kadha. Shekhe, wachekea msiba wa mwendani wako, na dunia ni hini hini. Mwanadamu duniani hajaisha kuumbwa. Mwanadamu duniani maadamu hujakufa bado wewe waendelea kuumbwa. Wafurahia yaliyompata fulani kwa kuwa yeye ni yuko kinyume chako, kwa yale ambayo kwamba una wewe huyataki, usidhihirishe. Sasa Sayyiduna Ali karamallahu wajhahu atuambia ni ajabu kwa mwanadamu awe ana uwezo wa kumsaidia mwendani wake, na mwendani wake fayajiuhu akhuhu lihajati, akamjilia kwa kutaka kusaidiwa, fala yara linafsihi ahlan lilkhair, akawa nafsi yake haioni ya kwamba aweza kumsaidia hali ya kuwa usaidizi anao. Falau kunna la nantadhiru jannatan, maneno ya Sayyidina Ali endelea, ikiwa basi hatutaki hiyo pepo, wala nakhafu naran, wala hatuogopi moto, wala nantadhiru thawaban, wala hatuongojei thawabu, wala nakhsha iqaban, wala hatuogopi iqabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hatutafuti makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq, tabia iliyo njema, kwa sababu ukimsaidia mtu ni tabia iliyo njema, na unapokuwa na tabia njema, fa innaha tadullu ala subulin najah. Sayyidina Ali akwambia unapokuwa na tabia njema, fa innaha tadullu ala subulin najah, tabia njema yadulisha ya kwamba wewe ni mwenye njia ya kufaulu, umesimama katika njia ya kufaulu. Mambo yako yote ambayo utakayoyafanya yatakuwa mema kwa tabia yako njema duniani na kesho akhera. Duniani utasaidika, hata kama si wewe mwanao atasaidika kupitia tabia yako iliyo njema. Nini wangapi ambao kwamba tumepata visa vyao ambao waliweza kusaidika kwa tabia za mababa zao? Makarimul akhlaq. Ikiwa hatuwezi kuwasaidia kwa mengine, basi tuonyesheni makarimul akhlaq, tuchukieni lile ambalo kwamba linawapata, tuhuzunikeni na matatizo yanawapata. Hii yahesabiwa ni katika makarimul akhlaq, na makarimul akhlaq siku zote fa innaha tadullu ala subulin an-najah, hudulisha katika subul najah. Angalia wakati Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu alipokwenda vita vya Sham, vita vya Sham na kupata mateka, alipatwa mateka mwanamke mmoja, alikuwa ni jariyatan hasna, mtoto wa Hatim, mtoto wa nani? Wa Hatim. Alipochukuliwa mateka kuletwa Madina, angalia makarimul akhlaqi ya babake aliyokuwa nayo. Alikuwa asaidia watu, alisha watu wenye tafriju anil makrub. Kitu kimoja, tafrij anil makrub. Hatimul Tay alikuwa akisaidia wenye matatizo. Sasa alipochukuliwa mateka yule msichana ambaye alichukuliwa mateka mtoto wa Hatim, akamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makarimul akhlaqi ya babake yamsaidia mwanaye. Makarimul akhlaq ya babake yamsaidia mwanaye. Amwendea Mtume amwambia, ya Rasulullah, halakal walidu. Maneno marefu. Mwisho akaanza kumsifia, ana binti sayyidi qaum, sayyidi qaumi, ana binti sayyidi qaumi. Maneno marefu sana, mimi ni binti wa mtukufu wa watu, bwana wa watu. Akamueleza na yule ambaye kwamba mtukufu wa watu tabia zake, asaidia yukri dhaifa, asaidia tafrijul makrub, asaidia kila jambo, ifyau salam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa babako aliyekuwa na sifa hiyo ya binti, fa innaha min sifati almu'min, fa innaha min sifati almu'min. Mu'min siku zote atakaniwa sifa yake tafrijul makrub, kuwasaidia wale wenye matatizo. Mtu yazama, kama unajua kuogelea ingia, sio kumchukulia picha. Mtu ampata na matatizo hana fea kwenda mahali, msaidie. Mtu ampata matatizo hana kula, umpe. Ndio sifa ya mu'min. Fa innaha min sifati almu'min, fa innaha Min sifati almu'min, ikiwa babako alikuwa na sifa hii, basi ni sifa ya mu'min, ndiyo sifa anayojipamba nayo. Sio sifa ya mu'min anapopatwa na matatizo mtu ukawa wewe ayachekea, sio sifa. Mu'min hana sifa hiyo. Mu'min sifa yake ni kumsaidia mwenye matatizo, kama Bwana Mtume Muhammad amwambia binti ya Sayyidi Qaumi Hatim At-Tai ya kwamba fa innaha min sifati almu'min fa inna abaha fakhallu anha, fakhallu anha, mwacheni. Fa inna abaha kana lahu min makarimil akhlaq, baba yake alikuwa na makarimul akhlaq, ikawa tabia ya babake, sifa ya babake imemsaidia nani? Mwanaye. Binti yake aachwa huru kwa sababu ya sifa alizokuwa nani? Alizokuwa nazo babake. Tuko wapi sisi na sifa kama hizi? Leo twasoma mitume, leo twasoma masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha twadai sisi ni wafuasi wa mitume, hali ya kuwa sifa walizokuwa na mitume hatuzifuati. Twasema sisi twawapenda masahaba wa mtume, hali ya kuwa sifa za masahaba wa mtume hatuzifuati. Leo dini ya Kiislamu, na hata wale wanaodai dini zao pia ni dini za haki wasiokuwa Waislamu, wamemsoma Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Allah Musa alayhi salatu, kila mmoja ajua Nabii Allah Musa na kila mmoja ajua kisa cha sifa Sayyidina Nabii Allah Musa, isipokuwa hapa tanzilul alim manzilatal jahil, kukieleza ni kumshusha mtu anayejua mahali ambapo kwamba asiyejua. Lazimul faida. Alipoona wale wanawake wanatabu katika kunyosheza mbuzi, wajada min duni imra'ataini tadhudan qalata ma khala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun fasaqa lahuma. Wanawake wamekaa kando. Sababu ya kukaa kando, hawawezi kutangamana na wanaume, wanatabu kunyosheza mbuzi wao. Nabii Allah Musa kuwauliza, ikawa sifa ya mitume tuwaonyeshwa sisi tuwasaidie. La nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir fasaqa lahuma, akawanyoshezea, akawasaidia, akawaondoshea matatizo, akawaondoshea dhiki walizonazo, kwa sababu Uislamu ndio dini ambayo inaotufundisha sisi Waislamu kusaidiana, kwa sababu miongoni mwa makarimul akhlaq ni kusania tafrijul makrub, tafrijul almakrub, kuwasaidia wale wenye matatizo, sio kufurahikia matatizo yao. Na matatizo kufurahikia ni njia nyingi. Moja ni ile njia ambayo kwamba tunaiona watu kuchukua tena, zimekuwa kaswatul qulub. Zamani tuambiwa na watu wanafahamu ya kwamba tulipokuwa wadogo tukiona jeneza yapita tukikimbia, kwa sababu tukiogopa jeneza kwa tukikimbia. Lakini siku hizi watu kaswatul qulub, nyoyo zimesusua, hawaedheki. Baada ya kwamba hawaedheki na huchukua na mapicha huyasambaza. Yote hivi ni intihaku hurumatul mu'min, intihak hurumatul mu'min, kuzipomosha zile hurma za yule aliyekufa almayit. Hakufai ndugu Muislamu, umemkuta mtu ana taabu, msaidie. Na ndiyo sifa ya mitume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Khadija amwambia alipokwenda kwake, innaka latasilu rahma wa tahmilu alkalla wa tahmilu alkalla. Amsifu na sifa ya nini? Na majali yote tunayosoma ya Mtume Muhammad, tahmilu alkalla, akisaidia watu. Sayyiduna Umar kana fi hawamish almadina, fi hawashi almadina, alikuwa akimsaidia mwanamke, yasqi laha wa yaqumu biamaliha, akienda akimsaidia, akisimama kumfanyia mambo yake. Lakini alipokuwa kila akienda yule mwanamke akuta amefanyiwa yale ambayo kwamba aliyokuwa anahitaji kufanyiwa. Kila akienda amkuta mwanamke ashafanyiwa shughuli, akataka kujua ni nani ambaye anafanya hii ni shughuli. Akakaa kando akimwangalia, kumbe ni Sayyiduna Abu Bakr anafanya shughuli. A anta ya Aba Bakr, wallahi la umri. A anta ya Aba Bakr, wallahi la umri, kwamba ni wewe Abu Bakr, kila siku mimi huja kutaka kumshughulikia huyu mwanamke, kumbe umereuka wewe, mimi najifanya nareuka, kumbe waliokesha, kuna waliokesha wote wakimbizana kufanya nini? Aina nahnu minhum, aina nahnu minhum maashara almuslimin, tuko wapi sisi na wao? Kisha eti twadai ya kwamba sisi ni wafuasi wao.
Ukisikia Saidina Umar atukanwa, tayari wewe wasema kafiri yule anayemtukana. Mbona wewe humfuati anayoyafanya? Waje kuyatetea matatizo tu, matukano yake peke yake. Fuata na matendo yake, uthibitishe kamili ya kwamba wampenda Umar. Fuata matendo yake, uthibitishe kamili kwamba wewe ni mfuasi wa Saidina Abubakar, kwa kuwa wao walikuwa wakisaidia wale ambao wenye mahitaji. Kwa hivyo ikhwatal iman, dunia ni mzunguko. Dunia ni mzunguko. Leo yamenipata mimi, kesho yatakupata wewe. Yatakapokuwa yamenipata mimi, jaribu uhuzunike ikiwa huwezi kunitatulia yale yaniyopata, kwa sababu kule kuhuzunika ni dalili kuonyesha umeathirika na yaliyonipata, sio kunionyesha mimi kwanza. Wewe ndiyo wapendelea yaliyonipata yaendelee kunipata kwa sababu ya mambo ambayo kwamba unaonifanyia, mambo ambayo ulionifanyia. Kama tunavyoeleza na kama tutakavyokurudia kueleza, yale ambayo tuliyoyaona ndiyo masala ambayo kwamba yanaofungamana. Leo kila mmoja atumiwa vijipicha vya mwanamke yuwazama huku ataka usaidizi, wewe ndio wamchukua. Subhanallah, subhanallah. Badala uathirike na yaliyomfikia, wewe ndio mwanzo. Kwani nani asiyojua unapika simu wewe? Na ikiwa una haja sana kutaka kujua kamera yako yafanya kazi, wewe ndio warekodi watoto wako nyumbani. Kama una haja sana kutaka kuwa lensi yako ya kamera yafanya vizuri, nenda ukarekodi watoto wako. Au umepata lipi toka uliporekodi? Pesa ngapi zimeingia kwenye akaunti yako wewe? Pesa ngapi zimeingia kwenye akaunti yako zaidi ya kumtonesha donda yule ambaye aliyopatwa na msiba? Kwa sababu kama tunavyozungumza, asabatkum msiba wa kifo ni msiba mzito, msiba ambao kwamba usiozoeleka, msiba ambao kwamba usiozoeleka hata ukakupata sasa hivi, ukapatwa na mwingine, utaanza tena upya kuhuzunika. Hauzoeleki msiba wa mauti. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fa asabatkum musibatul maut, akaelezwa kwa musibatul maut. Kwa hivyo mwanadamu katika dunia akaye akifahamu kila unalolifanya, aljazau min jinsil amal, utalipwa namna ambavyo kwamba wewe ulivyofanya. Ukifanya kwa khairi, ahlul khairi fi dunya hum ahlul khairi fil akhirah. Ukiwa na khairi duniani, basi akhiri yako utaipata wapi? Akhirah. Kuna hadithi ambayo iko katika Tirmidhi na Imamu Hakim na Adabul Mufrad, ndani yake utaipata hadithi iliyopokewa na Abu Huraira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kana min man kana qablakum husiba fi amalihi falam yujad lahu min alkhair. Kulikuwa na watu kabla yetu sisi, aliletwa akafanywa hisabu, hakupatikaniwa na khairi kabisa. Falam yujad lahu min alkhair, hakupatikaniwa na khairi yoyote katika hisabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyompigia, hakupatikaniwa khairi yoyote. Kitu ambacho kwamba kilichomsaidia, fakana musiran, fakana illa annahu kana musiran, illa annahu kana musiran wa yukhalitu an-nasa wa ya'muru ghilmanahu an yatajawaza 'anil mu'sir, anil mu'sir. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba musiran, akisaidia watu, akiwaondoshea watu matatizo, akitangamana na watu kwa njia iliyo mzuri. Hadithi iliyo katika Adabul Mufrad utaipata katika Musnad Sunan Tirmidhi, utaipata katika Musnad ya Imamu Hakim. Mtume aeleza kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, hana jambo lolote katika hisabu alizopigiwa illa annahu kana musiran, asaidia watu, atangamana na watu kwa njia mzuri. Na siku zote ukiambiwa ukisaidia watu na kutangamana na watu kwa njia mzuri ndiyo sababu ya wewe kuingia peponi. Aktharu ma yudkhilu an-nas al-janna taqwallahi wa husnul khuluq. Chenye kuwaingiza watu peponi sana ni nini? Kumwogopa Mwenyezi Mungu, husnul khuluq. Husnul khuluq ni kutangamana na watu kwa njia iliyo mzuri, kuamiliana na watu, kuashiriana na watu mpaka ukaondoka kwako wakawa watu wahuzunika. Sio kuondoka kwako wakawa watu wafurahika. Kuna mustarahu na mustarih. Yule ambaye kwamba anafanya watu maovu ukiondoka watu wafurahika. Yule ambaye kwamba wafanya watu mema ukiondoka watu wahuzunika. Tumepoteza mtu, tumepoteza Mtu, tumeondokewa na mtu, kila mmoja aeleza zile fadhaili zako ambazo kwamba ulizokuwa nazo. Sasa yote haya hupatikaniwa bimukhalatati nnas, kwa kutangamana na watu kwa njia iliyo mzuri. Sasa bwana huyu alipohesabiwa hana lolote, lakini kana musiran, alikuwa ni mtu ambaye kwamba asaidia watu, tena alikuwa ni mtu ambaye kwamba hunini kutangamana na watu vizuri, tena ni mtu ambaye kwamba alikuwa akituma mtoto wake akiwasaidia wale wenye matatizo. Ndilo jambo ambalo kwamba liliopatikana wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, nahnu ahaqqu minhu, nahnu ahaqqu bihi, yale yote ambayo kwamba aliyokiyafanya sisi ni haki zaidi kuyafanya kuliko yeye. Bimaana kwamba maadamu yeye ameondoshea watu matatizo, sisi tutamuondoshea nini? Kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man faraja an muslimin kurbatan, katika 40 an-Nawawi utaipata kama sikosea, hadithi ya 36, hadithi ya 36 katika kitabu cha Imamu Nawawi au 40 an-Nawawi utaipata hadithi kama hii, man faraja an mu'minin kurbatan faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi akhirah, mwenye kumuondoshea mu'min makero au matatizo au mazito, Mwenyezi Mungu atamuondoshea matatizo ya siku ya nini? Ya akhira, siku ambayo kwamba kama tulivyozungumza, fadhalika yawmaidhin yawmun hasir ala alkafirina ghairu yasir. Utaondoshewa matatizo yako ya akhera kwa sababu umemuondoshea. Mwenyezi Mungu akamwambia nahnu ahaqqu minhum fatajawazu anhu, fatajawazu anhu, muondosheni matatizo yote alionayo, muingizeni peponi, kwa sababu amemsaidia fulani katika dunia kwa yale matatizo ambayo aliyokuwa nayo, ikawa ndio sababu ya kuingizwa wapi? Peponi, kwa sababu walladhina ahsanul husna ziada. Kwa hivyo ikhwatul iman, ni wasia ambao twapeana. Unapomuona mwendani wako ana matatizo, msaidie, kwa sababu wewe ni rahil, utaondoka. La taghfal fa innaka rahilun fa innaka marhun ila alquburi marhunun bima kunta ta'malu. Usighafilike ani dunya fa innaka rahilun. Ule mshairi asema usighafilike na dunia, wewe utaondoka. Ila alquburi marhunun bima kunta ta'malu, kwenye kaburi utawekwa rahani kwa kile ambacho kwamba ulicho kifanya. Akthir akhi dawman min alkhairi innahu huwa an-nuru fil qabri liman mata yahsulu. Mwisho wa mashairi yake, mashairi karibu 17, lakini mwisho wa shairi lake akakamilisha akisema akhi akthir akhi min alkhairi, akhi akthir akhi dawman min alkhairi innahu huwa an-nuru fil qabri liman mata yahsulu. Fanya wingi ndugu yangu wa khairi, fanya wingi ndugu yangu wa khairi, kwa sababu hiyo khairi ni nuru katika kaburi lako. Kwa yule ambaye kwamba aliyekufa ataipata nuru hiyo ya khairi yake aliyoifanya wapi? Duniani, itakuwa yamsaidia. Lakini ikiwa mwendo tulionao ni hunu ambao tuuona, basi hakuna kheri yoyote ambayo tutakayoipata, kwa sababu Muislamu hapendelei wala haambiwi afurahikie la mwendani wako. Hakuna kitu kama ikiwa amekufa. Angalia sharia ya Kiislamu, ikiwa hata si Muislamu aliyekufa, onyesha ile sikitiko lako. Yule Qais bin Ahnaf na Suhail walipokuwa Qadisiyah, famarru alaihima biljanaza, walipitiwa na jeneza. Walipopitiwa na jeneza wakasimama. Waliposimama watu wakamwambia, lakini si Muislamu yule aliyekufa, mwasimamia nini? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupitiwa na jeneza la Myahudi na akasimama tena, likawa jeneza lile la msikitisha Bwana Mtume Muhammad, na mpaka leo twasoma Al-Qur'ani, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Twasoma sababu ni Bwana Mtume Muhammad alimwona Myahudi amekufa akasimama tena, wasema kwa riwaya nyingine akatoa machozi, likawa la msikitisha lile la Myahudi kufa, akasema ameniponyoka, ameenda motoni, ameniponyoka kabla hajajua nini imani, ameenda motoni. Ndio Mwenyezi Mungu akarudi akamwambia fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Sasa hawa mabana wamueleza ya kwamba huyu aliyekufa alaysat nafsan, Si nafsi hiyo bwana. Yule Al-Ethiopi katika kitabu chake Adh-Dhakhira asema ya kwamba walimsimamia kwa sababu ni nafsi, na nafsi imepatwa na mauti, na kila inaopatwa na mauti yuko katika nini? Babaiko. Katika masala unapopatwa na mauti yuko katika nini? Faza, alfaza. Ile faza ambayo kwamba ulionao tayari ile ya kupelekea wewe uhuzunike kwa yule nani aliyompata, na kesho pia atakupata wewe. Wakawa wamesimama kusikitika kwa ile ambayo yaliyompata yule. Hawakusimama kwa kuwa yani, wasimama ni mumin, la. Hata kaburi ambayo kwa jeneza sio kwa muumini wafaa kusimama. Mtume alisimama, maswahaba walisimama, kina Qais walisimama, kwa kuonyesha kwamba ni nafsi imeingia katika fadhai, na lile fadhai lililompata wewe zingatia, na wewe pia litakupata. Kwa hivyo usikitike na yale yaliyomfikia, kwa sababu ni msiba mkubwa umemfikia. Ndio Muislamu anavyotakaniwa, sio ya kwamba wafurahia kwa aliyoyafikia, kwa sababu mwenye kufurahia Muislamu kupatwa na matatizo, basi atakuja siku ya kiyama, wa fi wajhihi aisun min rahmatillah, kwenye uso yake imeandikwa neno la aisun min rahmatillah, hana rehma ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa umefurahia kwa yale yaliyompata Muislamu mwendani wako, na hata kama si Muislamu, hata mtu mwingine hufai kufurahia kwa matatizo yaliyompata. Jambo ambalo kwamba wafaa kufurahia katika sharia ni yule ambaye kwamba anaipiga Uislamu vita, haupendi Uislamu, ameuliwa ama amepatwa na matatizo, ndio ufurahie. Ama mahali ambapo kwamba Waislamu wataka kwenda kufanya fathi, kuna pingamizi za wasiokuwa Waislamu na Waislamu wakashinda, ndio ufurahie kwa yale ambayo kwamba walioyapata. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Waislamu wafaa kufurahia fadhila za Mwenyezi Mungu kuwashinda wasiokuwa Waislamu wanaopiga vita Uislamu, au kupata miji ambayo kwamba wamekaliwa na wasiokuwa Waislamu na wakataza sharia za Kiislamu kuingia katika miji ile, ibada ya Kiislamu kufanywa katika miji ile. Sasa Waislamu wameweza kufanya fathi, ndipo ambapo wewe wafaa kufurahia. Ama lengine hakuna. Lengine ni kwamba uhuzunike hata kwa yule ambaye kwamba sio kwa Muislamu amepatwa na jambo la kumhuzunisha na hapigi vita Uislamu, pia waweza kuhuzunika na yeye. Ni sharia ambayo kwamba ipo na wanazuoni wamelikubali. Kwa hivyo ikhwatal iman, almar'u yu'rafu fil anami bifi'lihi wa khisalul mar'i alkarimi khisaluhu wa khasailul mar'i karimi khisaluhu. Mwanadamu hujulikaniwa kwa watu kwa wema anaofanya. Kina Hatimul Asami, kina Hatimu Tayyi, kina bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wa Mtume Muhammad. Leo twasema radhiyallahu anhum waradhu anhum kwa sababu ya mambo ambayo walioyafanya, watakiwa radhi. Na hii ni nafasi ya kutakiwa radhi, haijafungwa. Hata wewe pia waweza kuingia ikiwa utafanya nyendo za nani? Za wale ambao kwamba waliofanya. Utafanya nyendo za wale waliofanya. Na nafsi ya laana pia kulaaniwa, waweza laaniwa ukifanya matendo ya wale waliolaaniwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyolaaniwa na wewe pia waweza kulaaniwa. Kwa hivyo njia ni moja tu, ni tufanye mema, tusaidieni dhawil malhuf, tusaidieni dhawil makrub, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia duniani na kesho akhira. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر الله.